Samia Tobiko. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tukipiga kura ya maoni hapa inaonekana tunaweza kuwa tunachelewesha muda. Si mnamtaka katibu mkuu? Wangapi wanamtaka katibu mkuu? Sasa sisi tumekula muda wako, kumebaki dakika 28. Dakika 28. Kwa hiyo nikiendelea kuongea itakuwa utovu wa nidhamu, lakini itoshe kusema ngoja nitumie dakika 3 ili na dakika 35 katibu mkuu amalizie 25. La kwanza, tunawashukuru wana Arusha kwa kujitokeza kwa wingi kuja katika mkutano wetu wa leo. Mahudhurio haya ni mkutano mkubwa. Tumetoka Singida, tunaendelea kupokelewa kwa wingi, tumekuja Arusha, lakini kikubwa kuja kwenu ni mapenzi ya Chama cha Mapinduzi na Dr. Samia Suluhu Hassan. Hongereni sana. Wameeleza mambo mengi yaliyofanywa na serikali ya awamu ya sita. Kila mtu ameeleza. Halo?
Kwanza tulikuwa na kikao cha
Wameeleza waheshimiwa wabunge mambo mengi yaliyofanywa. Sisi tumekuja, la kwanza tulikuwa na kikao cha ndani, tumejiridhisha pasipo shaka katika mkutano wa ndani, Arusha ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. Wanachama, wananchi wanakiunga Chama cha Mapinduzi. Tunawaomba muendelee kuwa na imani kubwa kwa Chama cha Mapinduzi. Na kwa Arusha, sumu haionjwi. Unaweza ukaonja sumu mara mbili. Unaweza ukala sumu ukatapishwa ukapona, usirudie tena kuonja sumu. Kasi ya maendeleo inaonekana, lakini kuna watu wanajifanya hawaoni maendeleo. Mamiradi yaliyoelezwa, uwanja wa ndege, maji, soko, stendi, kila kitu kinaonekana. Tunawaomba ikifika Novemba, uchaguzi wa serikali za mitaa, kura zote pelekeni kwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Na tukiwashinda kwa kishindo, tutapeleka salamu kwamba mwakani tutashinda uchaguzi, madiwani wao wa CCM, wabunge wao wa CCM, na ile nafasi kubwa kabisa Rais Samia Suluhu Hassan. Hilo la kwanza. Sisi chama chetu kina wajibu wa wananchi. Arusha imetulia. Arusha sio ya zamani ya watu kuandamanishwa mara huku mara hiku. Arusha watalii wameongezeka, maendeleo yanaonekana. Msirudi nyuma, tuanzie hapa, tusonge mbele na Chama cha Mapinduzi. Haya maandamano yaliyofanyika yamewasaidia kitu chochote? Wamewasaidia kubadilisha maisha? Kwanza ukiandamana unatumia muda mbaya, ni uzururaji kama uzururaji mwingine. Leo nimesikiliza klipu ya mchungaji Msigwa, amesema na nukuu, najitokeza hadharani kuwaeleza Watanzania na wanachadema, sisi muda wote tumehoji Tume ya uchaguzi, kumbe sisi ni waongo, hata sisi wenyewe hatufuati taratibu za uchaguzi. Mimi nimeonewa, nimeibiwa kura. Sasa na mimi namwambia Msigwa, pole sana mchungaji, njoo Chama cha Mapinduzi ambako kuna demokrasia tele, kuna uwazi. Umeonewa, pole sana mchungaji Msigwa, hicho chama hakikufai tena, njoo Chama cha Mapinduzi. Amesema kwamba huwa tunawadanganya tu watu kuhusu katiba, kuhusu tume ya uchaguzi, kumbe chama chetu hakifuati hata sheria za uchaguzi za chama chake. CCM oye! Kwa hiyo mnaweza mkaona wenzetu sasa wana mgogoro mkubwa, hakukukaliki. Mnawasikia wanaleta ubaguzi, ni stress. Kuna mgawanyiko mkubwa ndani ya CHADEMA. Na sisi Chama cha Mapinduzi tunaamini kwamba adui yako mwombee njaa. Kwa jirani kuna waka moto, hakuna haja ya kupeleka maji. Sisi tungependa kuwa na vyama vya upinzani vyenye nguvu, lakini katika hili tunaiona fursa ya Chama cha Mapinduzi kushinda uchaguzi wa serikali za mitaa na kushinda uchaguzi mkuu unaokuja. Mimi nisiwacheleweshe, muda umeisha. La mwisho, usikilizaji wa kero za wananchi. Katibu mkuu, mwenyekiti wamewaelekeza wakuu wa mikoa wote, wakuu wa wilaya, kurugenzi kusikiliza kero za wananchi. Sisi tunawapongeza kwa kazi kubwa hiyo, tuongeze kasi ya kusikiliza kero, na wale wananchi wote mnapotangaziwa mikutano ya kusikiliza kero mjitokeze kwa wingi, na tuwaelekeze wanaosikiliza kero tuongeze kasi, lakini wananchi wanataka kupata majawabu ya kero. Tuwasikiliza, lakini tuwape majawabu. Jana tulipita Arumeru, wananchi wametupokea, walikuwa wengi wanataka kusikilizwa, lakini nikushukuru katibu mkuu, umemwelekeza mkuu wa mkoa Jumanne saa 8 hapo atakuwepo pale Matevesi, atakuwepo pale saa 8 mkasikilizwe kero zenu. Lakini pia katibu mkuu, usije ukasahau hizi zawadi zimetokana na kero kule za jana, utakuja uwakabidhi. Mimi nitakaposhuka hapa, kama kuna mwananchi ana kero yoyote, nitakaa hapa na viongozi wa serikali, njoo kimya kimya tuje tukusikilize. Karibuni sana. Mheshimiwa Katibu Mkuu, bila kupoteza muda, nafikiri nimeenda na wakati, nimkaribishe mwenyekiti wa mkoa ili akukaribishe. Karibu sana.
Piga makofi, piga.